Kuhusu utambuzi wa kitaaluma, nataka niwahakikishie ndugu wanataaluma, Mheshimiwa Rais anatambua umuhimu wa taaluma yenu, na mkitaka kujua anatambua kwa namna gani, maana ingekuwa ni rahisi tu kufundisha watu bila kuwa na vifaa. Moja, ameamua kufanya training ya kuzalisha wataalamu zaidi, lakini mbili, kuwanunulia hivyo vifaa watakavyovitumia kwa ajili ya kazi yao. Itashangaza sana kwamba malalamiko ya wataalamu hawa yachukue muda mrefu bila kushughulikiwa. Nimekuja hapa kama mwakilishi wa serikali kuwajulisha kuwa serikali inatambua kazi yenu, inaheshimu kazi yenu. Hakuna siku hata moja itayapuuza yale mtakayoyasema. Na kwa kutumia kongamano hili, jadilianeni kwa haki yale mnayodhani ni shida kwenu. Nia iwe kumsaidia Mtanzania. Mungu ametupa bahati ya kuwa na nafasi tulizonazo. Ndugu wana radiology, Mungu ametupa bahati ya kuwa na nafasi tulizonazo. Moja ya kazi tunayotakiwa kumrudishia Mungu kama shukurani ni kuwafanya viumbe wa Mwenyezi Mungu waone baraka kupitia taaluma zetu, waone furaha kupitia taaluma zetu. Atakapokuja mgonjwa mbele yako mwenye shida, atoke akirudi nyumbani aseme na kushukuru Mungu kwa sababu nilikutana na mtaalamu wa radiography ambaye yeye alinihudumia vizuri. Nendeni mkawahudumie kwa upendo. Mkifanya hivyo, moja, mtakuwa mmeipa heshima taaluma yenu, lakini pili, mtakuwa mmeisaidia serikali iweze kutambulika kuwa inawahudumia Watanzania. Na kuhusu taaluma yenu, ndugu wana taaluma, hakuna mtu mwingine atakaye kuletea heshima yako bila we mwenyewe kuitafuta heshima hiyo. Na heshima hiyo naitafuta kupitia makongamano kama haya. Niliwaambia wenzenu wa maabara, niliwaambia mimi katika kitu sikiamini kwenye maisha ni kulalamika. Msilalamike. Nikawaambia neno moja la Kiswahili, furukuteni. Unajua maana ya kufurukuta? Furukuta mtu aone umuhimu wako kuwa upo, ajue without you he cannot make it. Baba mmoja aligombana na mkewe kwa kuwa yule bwana ni mtu wa benki na kule benki lazima uvae tai. Yule bwana ana mke alishazoea kazi yake, anafungiwa tai na mke wake, hajawahi. Mama wakati anataka kuondoka kurudi nyumbani, unajua siku hizi, mama akaingia kwenye kabati akachukua zile tai zote akazifungua zikawa flat. Ile asubuhi anaamka kuangalia tai haipo, kuziangalia zote mama yule amezinyosha ziko vizuri, lakini hajui kuzifunga. Akamkumbuka, sasa mbona umeondoka bila tai kunifungia? Akamwambia utatafuta mwingine wa kukufungia. Kesho yake akamfuata kumwomba msamaha. Kwa nini? Alifurukuta. Furukuteni. Hakuna sababu ya kulalamika. Nchi yetu wote, serikali na wathamini, serikali na waheshimu. Na mimi nataka niwaambieni Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wote anataka watumishi wa umma mkae kama daraja la juu kwenye nchi yenu, tembeni kifua mbele. Anachotaka ni huduma bora kwa wananchi. Nendeni mkawahudumie watu na muilinde taaluma yenu tena kwa wivu. Nafahamu wako miongoni mwenu wakati wanakuja.